Bidhaa dai risiti ni moja kati ya msemo maarufu sana juu ya uhamasishaji wa kulipa kodi, na pia kwa yule anayenunua bidhaa basi kudai risiti kwa maana ya uthibitisho wa kile alichokinunua. Leo hii nakupitisha katika soko la kibiashara Kariakoo, ambapo mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na wafanyabiashara wamekutana kwa pamoja kujadili namna bora ya kutoa risiti kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali. Na hii yote ni baada ya kuibuka kwa changamoto kadha wa kadha hivi karibuni, ikidaiwa kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara hawatoi risiti, kwa maana pengine wanakwepa kodi ama kuna namna nyingine wanafanya. Mimi natumika Ndaba nikupitishe katika kikao chenyewe, ilikuwaje na nini ambacho kimeamuliwa.
Niendelee kuwaomba nafasi hii endeleeni kuitumia, na sisi viongozi wa serikali tutakuja masaa yoyote, muda wowote ambao nyewe mtapanga kwenye kikao hiki. La pili ambalo ninyi mmelizungumza hapa ni swala la kamata kamata ya matumizi ya mashine za EFD. Niwaambie ndugu zangu wafanyabiashara, mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya kushauri kodi katika ngazi ya wilaya, na moja katika wilaya yangu mkoa wa kikodi ni Kariakoo, ambao eneo hili la Kariakoo ndilo linalotengeneza mkoa wake binafsi pekee wa kikodi. Sasa mara nyingi sisi wote hapa tunatoka mikoani. Sasa fikiria mkoa wako ambao wewe umezaliwa na unakotoka inafanana kwa nguvu, kwa heshima na mkoa huu wa kikodi wa Kariakoo. Lakini mkoa huu wa kikodi wa Kariakoo umepewa heshima hiyo kwa sababu yenu nyinyi wafanyabiashara. Kwa niaba ya serikali naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wafanyabiashara wote, wale ambao mnatoa kodi na wale ambao wakati mwingine huwa mnapata kigugumizi. Lakini niwashukuruni wafanyabiashara. Kama taarifa zilivyokuwa zinasema, miezi kadhaa ya hapo nyuma tulifanya vizuri sana. Lakini washukuruni, tulikuwa tuna kampeni ya wiki ya matumizi ya mashine ya kodi. Ninyi wote mlijitoka mkatukashirikiana, hamasa ikiwa nzuri, lakini pia tulipata nafasi ya kuwa na wasanii ambao tulipita nao hapa Kariakoo. Matumizi ya mashine yalikuwa mazuri katika kipindi hicho. Lakini kwa tathmini ya TRA ambao wanaendelea kufanya kila siku, kila mwezi, imeonekana baada ya kampeni ile trend ya ulipaji wa kodi imeendelea ikishuka. Kwa mtu yeyote ambaye ni muungwana, lazima mrudi kwenye maridhiano, alafu mzungumze nini sababu. Lakini kwa kauli yenu inaonekana TRA walianza msako bila kukaa. Lakini kwa maelezo ya mwenyekiti anaonyesha kwamba walishawahi kuitwa baadhi ya viongozi kuelezwa hali ya ulipaji wa kodi katika eneo hili la Kariakoo. Ni wasihi, ulipaji wa kodi ni kwa mujibu wa sheria. Mtu yoyote ambaye unaenda kuanza biashara yako yoyote, ni lazima unajua una comply na sheria za nchi ambayo unaenda kufanyia biashara. Sheria yetu inataka ulipe kodi, na sote tunajua zile changamoto za kwetu kama Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali na Mheshimiwa Rais wanazifanyia kazi na kamati inaendelea. Haya madogo ambayo tulikubaliana, kila mmoja ni vizuri akaenda kuyasimamia. Kwangu mimi kama mkuu wa wilaya na kama mlezi wa wafanyabiashara wa Kariakoo, nikuombe mwenyekiti wa wafanyabiashara, leo hii ni siku ya biashara, kukaa kuzungumza kwa kirefu haina maana. Mwenyekiti na timu yako yote ya wafanyabiashara kulingana na section za biashara ambazo mnafanyia, meneja wa TRA na sisi tutakaa pamoja tuone namna gani nzuri ya kusimamia watu ambao wanaonekana hawatoi risiti. Jambo hili hata tukianza kesho, leo hii mkutane, kesho tuanze ofisini kwangu, tukae tuangalie namna bora ya kudai risiti na namna gani ya kuangalia wale ambao hawatoi risiti. Ni kweli taarifa zinatuonyesha wako watu wanatoa mizigo hapa Kariakoo wanapeleka hadi nje ya Tanzania, lakini hawatoi risiti. Maana yake ni kwamba yale malalamiko ambayo wewe unataka Mheshimiwa Rais akufanyie, unataka serikali ikufanyie, serikali haiwezi kukufanyia kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa sehemu ya watu ambao hawajadai risiti, na ninyi ni sehemu ya agent wa serikali wa kudai kodi kwa mtu mmoja mmoja. Niwasihi katika kipindi hiki, tunaanza kesho asubuhi saa 2 ofisini kwangu, timu zote tukae tuzungumze namna bora kwa siku hii ya leo na kesho.
Nikuombe TRA, wale watu ambao wanafanya hiyo biashara wasubiri kama maelezo ya Waziri Mkuu yalivyo, njooni tukae tuzungumze. Asante sana. Gani tunakwenda kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inapatikana na sisi wafanyabiashara tunalipa kodi stahiki, na sisi wafanyabiashara wa Kariakoo ni agent ya wale wote ambao wanatakiwa kulipa kodi. Watu wa mwisho ambaye mimi nakuja kununua shati Kariakoo ndio nayelipa kodi. Wewe ni sehemu wa agent wa TRA, una collect kwa niaba ya TRA na TRA ana collect kwa niaba ya serikali. Hivyo sisi tunaofanya kazi hiyo as agent tusigombane, lazima tukae pamoja. Na mimi kama mlezi nitafanya kazi hiyo. Na lalamiko hili pia namfikishia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila kwamba nini malalamiko ya wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini kitu gani ambacho tumekubaliana. Twende tukakae meza moja tutafute ufumbuzi, lakini kodi ni kwa mujibu wa sheria. Ufumbuzi tunaokwenda haimaanishi kwamba watu wasilipe kodi. Namna gani ya kuhakikisha kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwa na risiti awe na risiti kwa wakati ule, lakini mkata risiti lazima akate risiti, lakini yule mwenye mzigo lazima awe na risiti. Taratibu gani zitumike ndicho tunakwenda kujadiliana.
Uchumi wetu uliharibika sababu ya COVID, ilishuka mpaka 3. Sasa mama anaupandisha polepole. Anahitaji msaada wenu, anahitaji ushirikiano wenu, anahitaji upenzi wenu kwenye taifa hili ili wote tufanikiwe. Kwa mimi nakubali hoja, mkae na TRA, na TRA nao watizame nchi zingine wanafanya vipi ili waweze na wao kuleta hapa kwetu.
Sema baba.
Yote haya tukifanya si sababu ya kukwepa kulipa kodi. Bado kuna watu hapa hawatoi risiti. Lazima tukubaliane jamani, kuna baadhi.
Naomba nitoe taarifa fupi sana. Kwanza, tulikuwa na ushirikiano mzuri wa Mamlaka ya Mapato na Jumuiya ya Wafanyabiashara. Tukaunda kamati ya dharura ambayo inachukua malalamiko na matatizo ya wafanyabiashara kupeleka kwenye mkoa wa kikodi Kariakoo. Kazi hiyo ilikuwa inafanywa vizuri na chini ya uongozi wa JB kwa hapa na wengine. Lakini pia tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kutoka kwa kamishina mkuu kaka yangu ndugu yangu Alfayo Kidata kwa kuunda kamati ya pamoja ya watu 8 ambao Mamlaka ya Mapato 8 na sisi 8 tunakaa chini ya kamishina mwandamizi msaidizi wa kodi ndugu yangu Kawamala. Kamati hiyo ipo, tunapokea malalamiko ya wafanyabiashara wote ya forodha ya kila sekta, tunayapeleka kwa kamishina mkuu. Kwa niaba yake Kawamala tunakaa naye tunayasolve yale matatizo. Kitu ambacho kilitokea mpaka tumefikia hapa leo ni kwamba kamishina mkuu alinipigia simu na kunitaarifu kwamba mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, Kariakoo wafanyabiashara hawatoi risiti. Lakini baada ya simu yake nilienda kuonana naye na akanipa data kwamba wafanyabiashara Kariakoo data ni hizi, hawatoi risiti. Mimi nikaita timu yangu tukaondoka, tukaenda kwa meneja wa mkoa wa kikodi Kariakoo, kwa mama yangu pale. Tukakaa watatu, meneja wasaidizi wawili na meneja mwenyewe, mimi na katibu wangu na mwenyekiti wa RAA. Meneja akafungua kompyuta yake akatuonyesha, angalieni status ilivyo ya Kariakoo. Issue ya risiti imeshuka chini kabisa, watu hawaishu risiti. Ndugu zangu wafanyabiashara, tusichezee, tusidanganyane. TRA sasa hivi haikuangalii kwa kuja dukani kwako, wanakuangalia kwa mfumo.
Nitoe tu rai kwenu kwamba haya yote mlioyasema yamechukuliwa, yatapelekwa kwenye mamlaka husika, na maana top management, kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Lakini mimi ninachoomba kutoka kwenu, ushirikiano mkubwa unahitajika hasa kwenye kutekeleza wajibu wako kama mfanyabiashara.